Kutokana na ujenzi huo usiofuata sheria, kanuni na utaratibu wa ujenzi. Naagiza wadau wote wa barabara kufuata sheria, kanuni na taratibu za ujenzi. Ndugu wajumbe wa Bodi ya Barabara mkoa wetu wa Morogoro, kutokana na ukweli huo usiopingika, napenda kutoa rai kwa wananchi wote wa mkoa wa Morogoro kuwa waangalifu katika barabara zetu zinazojengwa na zinapotengenezwa, kutoa taarifa kwangu mimi mwenyewe na viongozi mbalimbali wa serikali pindi wanapoona hujuma za barabara zinapofanyika wakati wa ujenzi wa barabara na madaraja husika. Aidha, nachukua nafasi hii kukemea vitendo viovu vinavyoanza kujitokeza katika mkoa wetu vya kung'oa alama za barabarani. Alama za barabarani zina umuhimu mkubwa mno, kwani zinatoa maelekezo na pia kuonyesha utumiaji wa barabara. Ung'oaji wa alama hizo husababisha ajali za barabarani na kugharimu maisha ya watu na mali zao. Aidha, kupelekea kuongezeka kwa gharama za matengenezo ya barabara, kwani kurudishia alama hizo huhitaji kiasi kikubwa cha fedha. Natoa rai kwa wananchi wote kutoa taarifa pale wanapoona hujuma hizo zinafanyika. Hatua kali za kisheria zitachukuliwa kwa yeyote atakayebainika kuhujumu barabara zetu kwa kuondoa alama za barabarani au kwa namna yoyote ile. Tuzingatie barabara zetu pamoja na alama za barabarani. Ndugu wajumbe wa Bodi ya Barabara, katika kipindi kilichoelekea cha mvua nyingi, barabara nyingi za vijijini zinaharibika vibaya sana kiasi cha kutoa kukatika kwa mawasiliano kati ya sehemu moja na sehemu nyingine. Aidha, magari mengi yanakwama na kuharibika kutokana na ubovu wa barabara zetu, hivyo kuathiri huduma kwa wasafirishaji na hata wagonjwa kushindwa kusafirishwa kwenda hospitalini. Ndugu wajumbe wa Bodi ya Barabara, napenda kuzingatia kuziagiza mamlaka za barabara mjini na vijijini, TARURA, kujiwekea utaratibu wa kutenga fedha kila mwaka ili waboreshe barabara zilizosimamia pindi zinazoharibika. Ndugu wajumbe wa Bodi ya Barabara, taifa lote haliwezi kuendelea bila kuimarishwa miundombinu ya usafiri, kwani hata kama mtazalisha malighafi ya viwandani kwa kiwango kikubwa, bila kuimarisha shughuli za usafirishaji itakuwa ni sawa na bure, kwani malighafi hizo hazitaweza kufika viwandani kwa wakati. Hivyo kuimarisha barabara zetu kunamaanisha kuimarisha uchumi wa taifa letu na wananchi kwa ujumla, ili kupambana na umaskini uliopo dhidi yao. Ndugu wajumbe wa Bodi ya Barabara, bila kuimarishwa kwa sekta hii ya miundombinu, yaani barabara, hatuwezi kufika popote, kwani barabara ndio inashikia uchumi wa nchi. Barabara zikiimarishwa, hasa sekta zingine zinaweza kusonga mbele. Kwa msingi hiyo, wadau wote wa barabara tumepewa dhamana na nchi hii kuliinua uchumi na wana Morogoro na Watanzania kwa ujumla. Kwa hiyo tumepewa majukumu ya kuendeleza miundombinu ya barabara. Tujue tumepewa dhamana kubwa ambayo inatubidi tujitume sana ili baadaye tuwe na kueleza umma kwa mazuri yaliyofanyika ndani ya mkoa wetu. Ndugu wajumbe wa Bodi ya Barabara, katika kikao cha 35 cha Bodi ya Barabara mkoa wa Morogoro kilichofanyika tarehe 28 Februari mwaka huu katika ukumbi huu wa Chuo cha Walimu Morogoro, tuliweka mikakati na maazimio mbalimbali katika kuboresha miundombinu ya barabara zetu. Nina imani kubwa kwamba katika kikao hiki Tutapata majibu ya utekelezaji wa maazimio yaliyowekwa. Baadhi ya maazimio tuliyoyaweka ni pamoja na kwamba, kwanza, eneo lililotokea ajali ya watumishi wa Ifakara, mkandarasi afungue njia ya maji ili kupunguza kina cha maji katika daraja hilo. Mawasiliano yafanyike kati ya Executive Director wa TARURA ili kuona uwezekano wa kutenga fedha za dharura kwenye bajeti. Ukaguzi wa vibao vya alama za barabarani na watu waliolima kwenye hifadhi ya barabara ifanyike katika barabara zote mkoa wa Morogoro ili kubaini uharibifu uliojitokeza na kuchukua hatua za kisheria kwa watakaobainika. Lingine lilikuwa litengwe eneo moja kwa ajili ya ujenzi wa stendi kubwa za kisasa katika miji ya Ifakara na wilaya ya Gairo, kwani zilizopo zilikuwa ni ndogo.